Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, ittaqullaha, mcheni Mungu, endeleeni kumcha Mungu. Tulisema sana eh? Ya ayyuhalladhina amanu, alafu ittaqullah. Lazima mjue tofauti ya imani na takwa. Tulisema darasa za nyuma, najua bado mnakumbuka. Yani imani hai ndio inayotakiwa. Imani maanake kati ya imani na takwa kitu gani kinatangulia? Imani. Imani inaanza, ndo msingi, alafu inajaziwa na takwa. Imani ni nini? Ni ile kuamini Mungu yupo na mtume yupo sallallahu alaihi wasallam, kuna malaika, kuna vitabu, kuna ile ndio nini? Haitoshi, ila ije na nini? Takwa. Takwa ni vile vitendo vyako sasa vinavyoendana na ile imani. Takwa tukaieleza sana, na ndiyo hiyo tulioletewa hii swaumu ili tupate nini? Takwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum. Imani mnazo, lakini hamna takwa. Takwa mtaipataje? Fungeni mpate takwa. Umeelewekwa? Sasa Mwenyezi Mungu anawaita ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, ittaqullah, mcheni Mungu, yani leteni vitendo ikiwemo swaumu, lazima mfunge, ndio takwa. Kuswali lazima, kama uswali wewe sio mcha Mungu, sio? Ukitaka usitake, ukikasirika shauri yako. Kuna mtu akasirika, sasa nimesamee maneno, huna takwa, kwa nini ufanye nini? Uswali. Mimi mcha Mungu, kakwambia nani na kuswali uswali? Wewe muumini tu, sawa? Na uende hata katika imani yenyewe jamani, hujafika. Kama alivyosema waqalatil a'rabu qul lan tu'minu walakin qulu aslamna. Saa nyingine bado uko huko mtaani chini chini kwenye Uislamu. Sawa. Ittaqullah, lakini waqulu qawlan sadida, semeni maneno ya sawa sawa. Allahu akbar. Ndani ya takwa qawlan sadida ipo. Qawlan sadida, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha. Basi miongoni mwa kumcha Mungu ni kusema maneno. Mbona akaleta conjunction at waqulu, na mseme maneno mema, kana kwamba takwa kitu na qawlan sadida ni kitu. Maana yake nini? Unaweza kuwa wewe mcha Mungu lakini ukaangushwa kwa kukosa maneno mazuri. Wa hal yakubu nasu ala wujuhihim illa manakhiru illa hasaid alsinati. Mtume anasema Allah ni mbaya sana. Wa hal yakubu nasu ala wujuhihim fi nari illa hasaid alsinatihim. Anasema hakuna kitakachowaingiza watu motoni isipokuwa chumo za ndimi zao, isipokuwa chumo za ndimi zao. Unaweza kuwa una swali vizuri, unafunga vizuri, kwa hija wewe una hija 80, kwa zaka hakuna mwaka ambao utoi, ukosi msikitini, lakini mdomo wako mchafu, finnar. Aliwahi kufa mwanamke mmoja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakatokea watu wakawa wanamsifu yule mwanamke, ya Rasulullah, yule mama kafa, lakini yule Allahu akbar, sio mchezo, mtu wa peponi yule. Mtume akasema hiya finnar, hiya, mnajisemea semea tu hapa, yuko motoni. Kwa nini? Asema innaha kanat tu'dhi jiranaha bilisaniha, ilikuwa anafanya ile yote mnayoona, lakini ilikuwa anawaudhi majirani zake kwa ulimi wake. Akianza kuwachamba hapo ni mtu.
Nini? Ulimi. Kuna mtu aliomba kuhusiwa maneno mazuri na Mtume Muhammad, akamuhusia, akamuhusia, kila akimuhusia anaambia niongeze. Mwisho akamwambia, akautoa ulimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulimi wake akaushika, akamwambia kufa alaika hadha, uzuie huu.
Waislamu tumswalie Mtume.
Sasa ndio baadhi ya watu utamkuta yeye anajiona wa kisawasawa kwa sababu ya ulimi tu, stori zote anajua. Ukimwanzishia siasa Mtume utasema yeye ndo mrema. Ukimwanzishia habari za dini, ay ndo Sheikh Abdallah Al-Farsi, hakuna asichokijua. Ukianza mambo ya mipira, yeye ndo Pele. Kila hujui lile goli. Sasa wenyewe sasa goli. Mbona mmecheka sana? Umeona? Ulimi wake nakwambia hauna usichokijua. Ukianzisha mambo ya magari yumo, maneno tu. Kufa alaika hadha. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw yasmut. Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho aseme mambo ya kheri au nyama, kaa kimya. Kuwa kama simba, kuwa kama nani? Usiwe kama mbwa. Imam Shafi anasema qalu skatta waqad khusamta qultu innal jawaba libabi sharri miftahu fa innal kilaba la turma fa innal usuda la tuksha wa hiya samita wa innal kilaba la turma wa hiya nabahu. Salim Muhammad. Imam Shafi alitukanwa, akasemwa, wakamsubu watu kwa maneno, yeye hakujibu. Yeye aya yake ile, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Yani yeye amani, asemi kitu. Watu wake sasa, naogopa watu wake ndio wana majina mawili, wapambe wakipanda cheo wanaitwa chawa. Waambia vipi unatukanwa? Unatukanwa, watu wanasema sema wakikaa huko kwenye vitabu, wewe uwajibu. Ndio qalu skatta waqad khusamta, umekaa kimya wakati watu wanakutukana wanakusemea maneno ya ovyo. Anasema qultu, nikawajibu, innal jawaba libabi sharri miftahu, kujibujibu ndio ufunguo wa mlango wa shari. Ukitukanwa nini nini nini, vita. Innal jawaba libabi sharri miftahu, kujibu ndio nini? Ndio ufunguo wa mlango wa shari. Mimi sitaki kufungua mlango wa shari. Akaleta mfano, innal usuda, ambaye unajua simba, la tukhsha, simba anaogopwa, wa hiya samita, ilhali simba uko kimya, simba kimya na simba huyo, watu ehe, mambo yameharibika. Lakini wa innal kilaba la turma, mbwa hupigwa mawe, wa hiya nabahu, hali ya kuwa yeye anabweka, lakini watu wanamtia mawe, mbwa koko huyo. Sasa mimi nataka kuwa simba, sitaki kuwa nani? Mbwa. Msalie Mtume Muhammad. Kusema sema, na sio kila kitu unajibu. Kila siku wewe unaonekana unajawa kitu kidogo unakijibia, kidogo unatoa fatwa, hujaulizwa unajibu, ukiulizwa ndo mama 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 mama, unasema mpaka yasiokuwepo.
Salu ala nabi.
Qulu qawlan sadida ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao wameamini mcheni Mungu. Afu akatiwa kitu cha ziada, kama ni kitu kingine lisharafiha, kama ilivyokuja katika Qur'an, tanazzalul malaikatu, alafu Kwani ruhu sio katika malaika? Lakini kwa nini kasema waruhu na Jibrilu? Kwa sababu ya utukufu wake, kama kwamba ni jinsi nyingine, sio katika malaika. Kwa hiyo mcheni Mungu, lakini katika kumcha Mungu hakikisheni kabisa habari ya maneno mazuri. Semeni maneno mazuri mazuri. Salim tu Muhammad. Sawa, eh? Tuwe na maneno mazuri, sipende kuwaudhi wenzio kwa maneno mabaya mabaya. Na wakati mwingine hata watu wakikusubu, kaa kimya, anakujibia Mungu. Mmoja katika wazee wangu aliniambia, ukitukanwa ukadhulumiwa usiwe na wasiwasi, maadamu una hakika Mungu yupo, hata kujibia. Ngumu isikie hivyo hivyo. Bwana, ngumu. Mtu anajitokea tu hata umjui wapi si anatoka, alafu mimi kuna kipindi ishai kunishinda. Ikanishinda siku moja. Nikuja nishasema neno tena ndo nishaharibu, lakini nishasema. Sitaki kurudia. Lakini ngumu kusema sema afu umekaa kimya. Na wakati mwingine mtu anayekusema kiganjani ajai. Kaamua tu. Na vile vijitu vidogodogo vile vinasema sana vile.
Sallu ala nabi.
Mungu akikunyima hiki anakupa hiki. Anakunyima limwili anakupa mdomo. Basi unaanza kusema na yale maneno yanatoka wapi? Kichwani, tumboni yale. Na kuna watu wa maneno mabaya hata usijui kafikiria saa ngapi. Akikupa bora akutie risasi. Anaropoka kweli kweli. Ya uongo yale. Basi sisi tunatakiwa waqulu qawlan sadida, maneno ya fasaha. Moja katika sifa za Mtume Muhammad, yeye ni afsahul khalqi. Afsahul, alikuwa ni fasaha wa ummahu, na alipewa vitu vinaitwa hibatun wafira. Mwenyewe anasema utitu jawami alkalim, utitu, nimepewa maneno mafupi yenye kukusanya maana ndefu pana. Hakuwa mtume wa kusema sema tu kama hivi Walidi Alhadi, yeye anasema kidogo, afu nyewe mnakaa maneno kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi mnayafasiri maneno yake. Tizama neno lake moja tu, kaja mtu kaambia ausini ya Rasulullah, akamwambia la taghlab, ndio kisha maliza. Niusie, akamwambia la taghlab, usikasirike, usiwe na jazba. Ukifasiri maneno hayo mpaka kiama kinafika, ukiangalia hasara za ghadhabu, la taghlab, be patient. Wazungu ndio wamechukua be patient. Ala rislik, usikasirike kasirike. Kitu kidogo umewasha spika Mursalina, mnamwaga maji huko. Sio sawa. Sawa sawa, eh? Haya. Inna ndio inakuja hiyo, eh? Inna aradna al-amanata. Aha, faida yake yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengenezea maneno mambo yenu. Ukimcha Mungu, mkimcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mkawa mnasema maneno mazuri, Mwenyezi Mungu atawatengenezea mambo yenu. Leo mambo yanaharibika kwa sababu watu si wacha Mungu, watu si wazuri wa maneno. Ndio maana mambo yetu yameharibika. Ukitaka mambo yawe mazuri, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ufanyeje? Kuwa mzuri wa maneno. Mungu atujalie katika hao.